Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni shukurani kubwa tena
it's great gratitude again
kwa Mungu wa mama mwanzilishi kutuleta tena
to God of the Founder Mother, bringing us together
mchana wa leo.
this afternoon.
Hii ni siku ya maombi.
This is a day of prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi akituleta hivi, anatuleta kwa lengo
God of the Founder Mother, whenever He brings us this way, He brings us with a purpose
ya kuombea watu shida mbalimbali, matatizo yoyote yale.
to pray for other people, various problems, all kinds of complications.
Wale wenye kuandika barua wanaamini kwa maombi ya hapa, wanaamini Mungu anamsikia mtumishi wake na zile haja zao watapata.
Those who write their prayer requests, they believe by the prayers of this place, they believe God hears His servant and they'll get their desires.
Kitu kikubwa kwetu sisi ni bidii, kuomba kwa bidii
The greatest thing to us is the diligence. Praying diligently,
ndio haja ambayo Mungu wa mwanzilishi anahitaji sana kwa wale wenye kuombewa.
that is the state God of the Founder Mother desires so much. To those who are prayed for,
Umeacha mambo yako, umekuja kwa ajili ya kuombea watu.
you've forsaken your cares, you've come for the sake of praying for other people.
Maombi haya yanafanya kazi kubwa sana.
These prayers are working greatly indeed.
Watu wanaokolewa, na kumbe ni kwa njia hii.
People are being saved, and it is because of this way.
Ndio mimi nasema hata mimi nilipatikana kwa haya maombi, kwa sababu kuna wakati ulifika nikasikia nimechoka na yale mambo ya dunia, nikatamani mtu wa kunishuhudia, simuoni, na naona aibu kwenda mwenyewe kanisani.
That's why I normally say, I was found through these prayers because a time came, I felt I'm fed up with the world. I decided want to testify to me, there's no one around. And I feel ashamed going in person to church.
Watasema nimefuata nini huko, na wananiona kwa mahoteli ya pombe pombe,
They'll ask me, what have I gone for? And they see me in liquor places, in clubs, in canteens.
mabaa, makantini. Haya, ameingia kanisani kuja kufanya nini leo?
Okay, has come to church to do what?
Nikaona aibu sana.
I was so much ashamed.
Lakini Mungu kwa kuwa ameona ile njaa, kumbe ni maombi tunaombewa hapa.
But for God saw my hunger. Yet these are the prayers conducted here.
Unasikia hiari ya kwenda kwa Mungu wewe mwenyewe.
You feel the willingness to go yourself.
Basi nikashukuru Mungu sana, nikapata mtu akanitia moyo, nikaenda tena kwa furaha.
So I really thank God so much. One encouraged me. I went with joy.
Kumbe hata kule watu ndivyo wanataka uje.
Yet people wish you to come.
Mimi naona nikienda labda wataniwazia vibaya.
I feel maybe they'll think ill of me when I go there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja leo, ni siku ya maombi.
So we have come. This is a day of intercession.
Tumpe nafasi mtumishi wa Mungu, kwa sababu kabla ya maombi yeye hufundisha, kisha yeye huonya.
Let's give the church to the servant of God, because before the prayers, he teaches, then he exhorts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huongoza.
He guides.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno haya yote yalitiwa ndani yake, atuambie sisi.
All these words were put in him. Let him tell us.
Sasa sisi tutulie, tumsikilize, atupe yale ambayo Mungu wa mwanzilishi anampa.
So let's be calm and listen unto him and give us whatever God of the Founder Mother gives him.
Akisema twendeni maombini, tuombee neno hili, sote tuende kwa neno hilo hilo.
When he says, we go for prayers and pray for this matter, we all go target the same.
Ukiwa una lako umelisahau, pengine ulitaka kuandika barua, ulikuwa na shughuli nyingi, liingize hapo ndani, na kwa ile juhudi ulionayo Mungu atasikia kilio chako na atakupa haja ya moyo wako.
If you have your own forgotten, maybe you wanted to write the prayer request, you are busy maybe, including the prayer. And for the diligence you have, God will hear your cry and he'll give you your heart desire.
Karibu mtumishi wa Mungu, tuongoze katika maombi ya jioni ya leo, tuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekupa.
Welcome the servant of God. You guide us upon the prayers of this evening and tell us every word God of the Founder has given you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema tena ya maombi Mungu wetu wa mwanzilishi ametupa baada ya kutulinda tangu jana,
It's another good evening of prayers that God of the Founder has given us. After protecting us right from yesterday,
ametupa usiku mwema,
giving us a peaceful night,
tuamsha salama,
made us wake up safely,
ametupa kuiona mchana wa leo.
and giving us to see this afternoon.
Mchana wa leo ambao imekuwa Kenya yote ni furaha kubwa
It was glad joy to the entire country, celebrating
ya kusherehekea Mashujaa Day inaitwa
the Heroes' Day.
haleluya.
Hallelujah.
Imekuwa furaha kubwa nchi yote kukumbuka siku
It has been great joy the whole day, remembering the day
ya tarehe kama ya leo, watu waliopigania
of such a day, those who fought for
nchi yetu
our nation,
wakiwa mashujaa.
being heroes.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo sisi tuko mashujaa wa Yesu
So as we are heroes in Jesus,
kupigania imani
fighting for faith
wokovu Bwana aliyotutayarishia.
at the salvation the Lord prepared for us.
Tumeimba nikasikia furaha sana kule moyoni na kukumbuka
We have sung, I was so glad in my heart, and remembering
hapo nyuma yangu hapo nilikotoka, nikasikia furaha kweli.
my past, where I came from.
Yesu
I felt truly joyful that Jesus, his blood has power.
damu yake ina nguvu, imo nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power and wonderful power in the blood of Jesus.
Damu ni mwa Yesu, nguvu, nguvu ya ajabu katika damu yake.
Power and wonderful power.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikakumbuka kweli damu ya Yesu ina nguvu.
I remember truly the blood of Jesus has power.
Maana 2001
Because 2001,
wakati kama huu nilikuwa mahututi,
I was totally critical.
tarehe 31 Disemba,
31st, that is December.
siwezi, kifua hakiwezi.
I was unable totally. The chest is totally unable.
Wasichana wanasema hutaona saa 6,
The devil said, I'll never get to midnight.
lakini kweli damu ya Yesu ina nguvu.
But truly the blood of Jesus has power.
Wanaambia hutaona saa 6 haifiki, utakata roho.
They tell me I'll never get to midnight. You will pass on.
Bwana akanijalia kujifurahisha kwake.
The Lord enabled me to delight myself in him.
Shetani hata hujui siku yangu ya kufa, ajuaye ni Mungu.
The devil doesn't know my day of passing on. Whoever knows is God.
Bwana akanitia nguvu kujifurahisha kwake.
The Lord strengthened me to delight myself in him.
Maana anasema furahini katika Bwana siku zote.
Because he says, rejoice in the Lord all days.
Akanitia nguvu kujifurahisha kwake.
He encouraged me to delight myself in him.
Mambo magumu yako, lakini najitumainisha kwake.
Hardships are there, but I hope in him.
Hukuniita wewe nife na magonjwa ya laana.
You never called me to die from the disease of a curse.
Uliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
You called me to have abundant life.
Shetani, wewe hujui siku mimi nitakufa, ajuaye ni Mungu.
The devil, you don't know the day I'll pass on.
Yako wewe ni maonevu na mateso na nini.
Yours is destruction and afflictions.
Lakini Yesu alikuja akamwaga damu ili nipate msamaha.
But Jesus came and shed the blood that I may get the forgiveness.
Hata hiyo dhambi unayonishtaki nayo mbele za Mungu,
Even the sin you're accusing me before God,
kwa imani Bwana Yesu aliifuta
by faith the Lord Jesus has rest and nailed on the cross.
na kuigongomea msalabani. Kwa kunaitwa kujifurahisha kwa Bwana.
That's called delighting yourself in the Lord.
Maisha magumu yako, lakini unajipa tumaini kwa yeye.
There's difficulties in life, but to give yourself hope in him.
Unamtumaini yeye.
You hope in him.
Unajitia moyo, unajitia nguvu.
You encourage yourself and strengthening yourself.
Anasema utaokoka.
He says you shall be saved.
Kwa nini usiokoke?
Why shouldn't you be saved?
Utajifurahisha kwake Bwana Yesu, naye atakupa haja za moyo wako.
You delight yourself in the Lord Jesus, and he'll give you a request.
Mpaka ujifurahishe.
It's until you delight yourself.
Hali ngumu ziko, lakini ujifurahishe.
There are hardships, but you delight yourself.
Kwa kichache chako ujifurahishe kumtolea yeye.
With the little you have, you delight yourself to offer to him.
Hali ni ngumu, lakini ujifurahishe.
The state is difficult, but you delight yourself.
Anasema utapata haja za moyo wako.
He says you shall receive your heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusoma Zaburi 37:4.
When you read Psalms 37:4,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
you delight yourself in the Lord, and he shall give your heart desires.
Mkabidhi yeye njia zako,
Dedicate unto him your directives,
naye atafanya mlango wa kutokezea.
and he'll make a way for you to get through.
Sio shida imekuja unahuzunika, mimi sijui na laana gani.
Not a problem coming, you're sorrowful. I don't know which curse do I have.
Huko sio kujifurahisha.
That's not delighting yourself.
Shida zimekuja, lakini wamtumaini yeye, unamkiri yeye kuwa Bwana.
Problems have come, but you hope in him. You confess he is the Lord.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil defeated in the name of Jesus.
Si mtu mwoga amejaa wasiwasi.
Not a coward full of anxiety.
Wamfanya Bwana Yesu alishindwa, yeye ni mshindi.
He's a conqueror, Jesus.
Bwana akanijalia kujitia nguvu,
The Lord enabled me to strengthen myself
kumkiri yeye kuwa Bwana.
and confessing him to be the Lord.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me to have abundant life.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
He was striped, through his stripes I'm healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kujifurahisha kwake atakupa haja za moyo wako.
He says, when you delight yourself in him, he'll give you your heart desires.
Bwana akanipa haja ya moyo, akaniponya,
The Lord gave me my heart desire. He healed me.
akaniponya.
He healed me.
Tusomee 37 Zaburi mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read for us. Psalms 37, verse 4 to 5.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
You shall delight yourself in the Lord, and he shall give you your heart desires.
naye atakupa haja za moyo wako. Kwa Mungu mpaka ufanye kujifurahisha.
To God, you need to delight yourself.
Shida ziko, magumu yako, lakini unajitia moyo kwamba Bwana hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
Problems are there, hardships are there, but you encourage yourself that the Lord never called me for bad things. He called me for good things.
Unafurahi kama anavyosema katika Wafilipi, furahini siku zote.
You rejoice that way. As it says in Philippians, rejoice all days.
Tena anasema furahini.
Again I say rejoice.
Sio shida zimekuja, mapungufu yamekuja, unasema ni kazi gani hii?
When shortages come, you question which type of work it is.
Unakata tamaa, unavunjika moyo, unaogopa.
You despair. You discourage yourself. You fear then.
Mungu hatakupa haja ya moyo wako, maana unamfanya Bwana hawezi kitu.
God wants to give you a heart desire because you make him to be unable, the Lord.
Mkiri yeye kwamba ni Bwana,
You confess him to be the Lord.
lakini Bwana Mungu amwanzilisha akanijalia.
But the Lord God of the founder enabled me.
Hali zilikuwa ngumu, ndio nimeimba nikakumbuka, kweli kweli damu ya Yesu inasafisha dhambi.
The state is critical truly. That's why I have sung and remember truly God. Truly the blood of Jesus cleanses.
Katikati nimezingirwa na mashetani, wanasema wewe haifiki saa 6 takata roho.
I'm surrounded by the devils in the midst. They say you won't get to midnight. You will pass on.
Nawaambia mashetani hamjui, kata roho au kutokata roho ajuaye ni Mungu.
I tell the devil, you don't know. Passing on or surviving, whoever knows is God.
Hakunitoa kwetu nije nife na magonjwa ya laana.
He never took me from a place to die from this of a curse.
Tokeni katikati yangu.
Get out in my midst.
Wanasema hapana, haifiki saa 6.
They say, no, it won't get to midnight.
Bwana akanijalia kujifurahisha kwake, akaniondolea uoga
The Lord enabled me to delight myself in him. He did away fear from me,
wa kuona kifo.
seeing death next to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia pepo, wewe kiwa hata Lazaro ameoza alimfufua akawa hai, basi hata mimi kuoza kwangu si kitu.
I tell the devil, if Lazarus was decayed, then he resurrected. So my rotting is nothing too.
Kujifurahisha huko.
Delighting myself that way.
Anasema atakupa haja ya moyo wako.
He says he shall give you a heart desire.
Akanipa haja ya moyo.
He gave me my heart desire.
Leo nalala usingizi wa amani.
Today I sleep soundly, peacefully again.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwe baridi, kuwe jua kali, maana yeye alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
However hot it is or cold it is, because he came that we have life and have it abundantly.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
He came, we have abundant life.
Lakini ili ufikie hiyo tele, mpaka ujifurahishe kwake.
But for you to attain the abundance, it's until you delight yourself in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hali ni ngumu kweli, lakini ujifurahishe kwake.
The state is difficult truly, but to delight yourself in him,
Natoa zaka na sadaka na shukurani.
offering tithe, alms, and thanksgiving.
Toa. Yafanana kama unavyo na huna kitu.
It sounds like you are rich, yet you don't have anything with you.
Kwa mia yako moja unamkumbuka Mungu.
With 100 shillings, you remember God.
Huko ndio kujifurahisha huko.
That's why you're delighting yourself in him.
Ndio ukiona leo vilio, watu walifika mahali wakaacha kufurahi kwa Bwana.
That's why when you see Christ today, people go to a point and forsook delighting themselves in the Lord.
Wakasema kama nivyo ni basi.
They say, if that is the case, that is the end of it.
Oho. Umeacha kufurahi, anasema haja zako hutapata.
Find you forsaken rejoicing yourself. He says you won't get your desires too.
Umeacha kujifurahisha kwangu mimi Mungu.
You forsaken delighting yourself in me, God.
Umeacha kukabidhi njia zako kwangu mimi.
You forsaken dedicating your ways unto me.
Umeacha kunitumainia mimi.
You forsaken depending on me.
Haya ndio waona huko ulio.
That's why you see cries all over.
Lakini waliojifurahisha na ambao hata leo wanajifurahisha, utaona Mungu katikati ya dhiki hizo zote wametulia na kupata haja za mioyo yao.
But those who delight themselves, and those who are still delighting themselves, you will see in all the hardship they see God. They are settled and getting their heart desires.
Maana Mungu wetu si dhalimu, hata asahau kazi ya mtu.
Because our God is not unjust to forget somebody's work.
Dhiki iko, lakini unatenda haki.
There's tribulation, but you do righteousness.
Magumu yako, lakini unatenda haki.
Hardships are there, but you do righteousness.
Upungufu uko, lakini ujaliwe kutenda haki.
Shortages are there, but being able to do righteousness.
Kinasema utakuwa taifa linalohesabiwa haki.
It says you shall be a nation that is justified.
Maana haki ndiyo inainua taifa, lakini dhambi inaleta aibu.
Because righteousness exalted a nation. But sin brings shame.
Haijalishi na cheo gani, lakini unafanya dhambi, uchungu, manunguniko na malaumu.
It doesn't matter your rank, but you're committing sin, bitterness, murmuring and blaming.
Mungu hafanyi kazi mahali hapo penye uchungu na manunguniko na malaumu na makelele na kutokuhesabu wengine bora ni dhambi.
God won't work in such a place where there's bitterness, blaming, clamor, and not esteeming other people better. That is sin.
Mungu alisema tuhesabiane bora, kila mmoja na mwenzake, tusameheane.
God said we esteem each other better. Everyone to his colleague. We forgive one another.
Hiyo ndio haki hii.
That is righteousness.
Anasema taifa hilo linalohesabu mwingine bora na kusamehe mwingine tainuka huu.
He said that nation that esteems one better and forgiving one else will be exalted.
Watu washangae ni yule au ni mwingine.
People to be surprised, is it really the same person or someone else?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana unajifurahisha kwake kwa kutenda haki katikati ya mabaya,
Because you are delighting yourself in him through doing righteousness in the midst of evil.
kwa kutoshiriki dhambi mahali dhambi iko.
Not partaking in sin where there's sin.
Maana dhambi mpaka uikimbie.
Because it's until you run away from sin.
Haleluya! Hata kama uko mnyonge namna gani, lakini wajifunza kutenda haki,
Hallelujah. However weak you are, but you are learning to do righteousness.
hata kama huna mbele na nyuma, lakini ujifunze kutenda haki na kutembea kwa njia kamilifu.
Even if you are totally destitute, but to learn to do righteousness and walking in a perfect way, learning to forgive other people.
Ujifunze kusamehe wengine, na chao kidogo unapenda wengine,
With the little you have, you love other people.
utainuka kesho.
You'll be exalted tomorrow.
Mungu hatakuacha.
God will never forsake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini una dhiki na huku umejaa uchungu na malaumu na mbona, kwa nini Mungu hafanyi kazi?
But you have tribulation with you, and you're full of bitterness and blaming and questions how God won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amani, tusomee tena hapo hapo.
But peace. Read for us again the same.
Utajifurahisha kwake Bwana, atakupa haja za moyo wako.
You delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart desires.
Tusomee.
Read for us.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart. Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Tajifurahisha kwa Bwana.
You delight yourself in the Lord.
Ayubu akajifurahisha kwa Bwana.
Job delighted himself in the Lord.
Dhiki zimekuja, dhiki nyingi nyingi, watoto wameenda, mali yote imeenda, akajifurahisha kwa Bwana kutoka chini ya moyo wake.
Tribulations have come, so many. All the children have died. All the property have gone away. He delighted himself in the Lord. From the bottom of his heart, to God, should we just get good things and never get bad things?
Je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate? Bwana ulinipa, Bwana amechukua, jina lako litukuzwe.
The Lord you provided, Lord you've taken away, may thy name be glorified.
Akajifurahisha kwa Bwana, kumkabidhi yeye njia zake.
He delighted himself in the Lord, dedicating unto him his ways.
Aliyenipa watoto ni Mungu, yeye ndiye alimeruhusu mauti imekuja.
Whoever gave me children is God, and is the one who allowed death to come.
Yeye ndiye alinipa makundi ya kondoo na ya ng'ombe na wote wameangamia kwa siku moja.
He's the one who gave me the sheep and the cattle, and all have perished in one day.
Akasema jina lako litukuzwe.
He said, may your name be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu naye akasema mimi nami situkuzwi katika mabaya.
God too said, I'm not glorified in bad things.
Wasema nitukuzwe katika mabaya haya, maana yake uko radhi, unanitumaini mimi, umenikabidhi mimi njia zako.
You say, I to be glorified in this evil. The meaning is you are contented. You hope in me. You've dedicated unto me your ways.
Katika hayo yote uko radhi na mimi, unajifurahisha kwangu.
In all that, you are contented with me. You are delighting yourself in me.
Akamwambia Ayubu, nitakupa haja za moyo wako.
He told Job, I'll give you your heart desire.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana katika hayo yote, katika dhiki hizo zote, hakumnena Mungu mabaya.
Because in all those tribulations, he never spoke ill to God.
Bado aliendelea kumtumaini yeye, bado aliendelea kumkiri yeye kwamba ni wa kuokoa.
He still hopes in him. He still confesses his saving.
Wengine anamkiri Mungu ni wa kuokoa, Yesu ni wa kuokoa wakati wa mema.
One confesses Jesus saves at a time of good things.
Ndio ana upendo mwingi, maana amekula ameshiba.
That's why he has a lot of love with him. Because he has eaten and filled.
Haya, mtoto hapa ameenda shuleni, huku
Okay, the child has gone to school. Okay, this side.
ndio utaona na furaha.
Does you seem so joyful?
Lakini wakati wa mapungufu yako amenyauka, ndio utamwona analia humu.
But at a time of shortages around, he's withered. That's why you see him crying around here.
Ukimwona manyamaza, mambo ni mazuri.
You see him quiet, things are okay.
Wakati ana mema hasemi nimepata mema.
At a time of good things, he doesn't speak it out.
Amen.
Amen.
Haya, na Yesu alisema katika Paulo, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake mema yote.
Okay, Jesus said in Paul, a disciple to communicate all the goodness to his master.
Unayoyashiriki ni yale mabaya.
You only share evil to him.
Lakini angalau wandugu, nilipoenda huku nimeona nikiokolewa na hiki na hiki na hiki.
But at least, brethren, I went this side and I was saved from this and this.
Hata shida yangu ile niliyowaambia Mungu amenifanyia mlango.
In fact, the problem I spoke out, God has made a way.
Angalau wandugu wafurahi pamoja na wewe.
At least, brethren, to rejoice together with you.
Taona amenyamaza, wanasifiwa ndugu.
You'll see him so quiet. Praise God, brethren.
Ile shida yake aliyosema ndio tulipiga magoti ndio amejibiwa au la.
Okay, and the problem is said, we knelt down.
Akija anachipuka na ingine.
When he comes, he's speaking something else.
Ile hasemi iliyokokaje ile.
He doesn't say how he was saved there.
Ukimwona ndiye huyo ana shida nyingine yenyewe na haelezi ile nyingine,
When see him coming, he has another problem. And he doesn't speak the other one.
niliokolewa kwa njia hii na hii na hii.
He was saved through any means.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mnashangaa na huyo alisema na shida fulani.
Till you are surprised, he's saying he has a problem.
Alipata wapi mlango aliokokaje asema?
Where did he get the way through?
Mkimuona Bwana asifiwe huko hana amani.
When you see him praise God,
Anasema mengine yenyewe.
he's speaking totally different things.
Mnashangaa.
You are surprised with him.
Ndio tuendelee kuomba, ile haijaondoka imeongezeka nyingine.
Should we continue praying for the fast? Another one coming now.
Mtu asiyejifurahisha kwa Bwana, asiyefurahi siku zote.
One who doesn't delight himself in the Lord, who doesn't rejoice all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Yake ni mkono tu kunyosha huko.
His is to be provided for every time.
Akifaulu amevunja huko.
When he succeeds, he hides the hand.
Nani atakunyang'anya baraka zako?
Who will deny you?
Haleluya.
Hallelujah.
Nani atakunyang'anya?
Who will rob you?
Na furaha yetu ni tukuona wewe umevuka kwa shida ile.
And our joy is to see you crossing over from this problem.
Angawa ndugu niliwashirikisha na shida ile, lakini nikaona mlango huu na mlango huu, ndio maana nimenyamaza.
At least, brethren, I shared you this problem, but I saw this door and this door here. That's why you see me quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu asiye na shukurani kwa Mungu
One who is not grateful to God.
anasema wanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake mema yote.
That's what I said. A disciple to communicate with the master all the goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili jambo hawa ndugu wafurahi pamoja na wewe.
At least, brethren, to rejoice together with you.
Anasema furahini pamoja nao wanaofurahi.
He says, rejoice together with those who rejoice.
Haya, ukifurahi wafurahi peke yako.
When you rejoice, you rejoice alone.
Ukishukuru washukuru peke yako.
When you thank, you thank alone.
Ndio mimi nawashuhudia ili tufurahi pamoja kwamba Yesu ni wa kuokoa.
That's why I testify to you that we rejoice together, Jesus the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tufurahi pamoja.
We rejoice together.
Maana anasema furahini kwa Bwana siku zote.
Because he said, rejoice in the Lord all days.
Juzi niliona vijana wametoka Nairobi huko.
That day I saw young men from Nairobi.
Wakaja wakaniambia tumekuletea zawadi. Zawadi gani?
They came and told me, we brought for you a gift.
Wakanipatia kamba ya ng'ombe.
They gave me a rope for my cow.
Anasema kuna ng'ombe huko.
They say, you have a cow there.
Hata sijatafuta.
I've not sought.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakanipatia kamba.
They gave me a rope.
Wakamwambia ndio ng'ombe hii, ndio ng'ombe.
I tell them, is this a cow? Yes, this is a cow.
Na sawa.
Okay.
Tulikuwa tukikamua maziwa.
Used to milk there.
Tukaja tukauza, maana karo zimeshindikana.
We sold because we never had the school fees.
Nikawa niko Kisumu.
I was very fine in Kisumu.
Mama akasema, watoto wamefukuzwa na karo.
My wife said the children have been chased home.
Sasa tufanyeje?
Now, what should we do then?
Hii ng'ombe nauza mimi.
I'm selling this car.
Haya, uza.
Okay, go ahead and sell.
Maana utakunywa mwenyewe kahawa.
Because you'll just take coffee on your own.
Haya, kauza.
Okay, we sold it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe Mungu hajachoka.
Yet God is not tired.
Basi nawaza ng'ombe na jua kali hili.
Some thinking the cow with this hot sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Majani hakuna.
There's no pasture.
Lakini baraka ni baraka.
But a blessing is just a blessing.
Amen.
Amen.
Wewe unafurahi tu wakati wa mema tu.
You rejoice only at a time of good things.
Shida zikija huna furaha.
When problems come, you're not delighted.
Shida zikija hakuna furaha.
When problems come, you're not rejoicing.
Anasema siku zote furahini katika Bwana Yesu.
He says, always rejoice in the Lord Jesus.
Ndio waweza kudhani mtu amejaza kila kitu, hana shida, hana njaa, maana wamkuta saa yote ana amani.
That's why you can think maybe one is rich of everything because you find him with peace every time.
Anajifurahisha kwa Bwana.
He's rejoicing himself in the Lord Jesus.
Maana hata ukahuzunika si kwamba utaziondoa shida zako.
Because even if you are sorrowful, you don't remove your problem.
Ni heri mkabidhi yeye, kama alivyosema katika waraka wa Petro wa kwanza 5:5-6, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze yeye kwa wakati wake.
It's better you dedicate unto him. As he said in 1 Peter 5:6, he says, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
awakweze yeye kwa wakati wake, si ule wenu mwataka ninyi,
Not at a time you set,
kwa wakati wake yeye.
at his own time, God.
Mkabidhieni yeye fadhaa zenu, kutofaulu kwenu,
You dedicate unto him all your dismay, your failures,
mtukeni yeye,
dedicate unto him.
naye atayaondoa tabu zenu.
And he will remove all your problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahini siku zote.
Rejoice all days.
Tena sema furahini.
Again I say rejoice.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Hapo hapo Zaburi.
Right there.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart. Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass.
Hata kama huna mbele wala nyuma,
Even if you are totally destitute,
Lakini ujifunze kuzifurahisha kwa Bwana.
But to get and delight yourself in the Lord.
Kwa uchache wako unajifurahisha kwake yeye.
With the little you have, you delight yourself in him.
Kwa uchache wako unajifurahisha kwake yeye.
With the little you have, you delight yourself in him.
Hofu kwa Mungu, anasema atakupa haja ya moyo, hata kuacha hapo panyonge,
Fear to God. He says he shall give you a heart desire. He'll never forsake in feeble things.
atakuondoa hapo, maana yeye si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
He'll take you out of that place because it's not unjust to forget your work.
Anasema haki inainua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wowote wale.
He says righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Haijalishi una digrii ngapi, haijalishi una cheo gani, mradi unafanya dhambi, mradi hufanyi haki, aibu iko inakuja, hata kama ni mwaka gani.
It doesn't matter your number of degrees. It doesn't matter your rank. So long as you're committing sin, so long as you don't do righteousness, there's shame coming, whichever year it is.
Lakini unajifunza haki, hata una manyonge, mnyonge kweli, lakini katika unyonge wako unatenda haki, unapenda ndugu, una amani na watu wote, kwa uchache wako unatenda haki, jirani yako unasamehe wakukoseao, unajifunza kuwa na amani na watu wote.
But you're learning righteousness. You are weak truly. You are very weak truly. But in your weakness, you do righteousness. You love brethren. You follow peace with all. With the little you have, you do righteousness. To your neighbor, you forgive those who wrong you. You learn to have peace with all.
Yaani moyo wako huna neno na mtu.
In your heart, you are very pure without anything against anyone.
Haya, anasema Bwana ni mwema kwao walio safi mioyo yao.
He says, the Lord is good to those with upright hearts.
Ni mwema Bwana Mungu wetu kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao,
He is good, our God, of Israel with those with pure hearts.
si wale wenye maneno mengi moyoni.
Not those who are plotting in their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyoni mwao walio safi, wasio na neno na mtu,
In their hearts, they are upright. Without anything against anyone.
sio na neno na mtu.
Without anything against anyone.
Bwana ni mwema kwao, ni mwema.
The Lord is good unto them. The Lord is awesome.
Utaona ukimwomba Mungu anajibu,
You'll see whenever you pray to God, He answers.
maana una neno na mtu, ulaumu mtu,
Because you have nothing against anyone. You don't blame anybody.
umeshiba hujashiba, una neno na mtu, unamtumaini yeye kwamba ataondoa upungufu wangu, ataondoa dhiki zangu, ataziondoa.
You are filled or not, you don't have anything against anyone. You hope in Him that He'll take away. He'll take away my weakness. All my tribulation will take them away.
Yesu ataonekana maishani mwako.
Jesus will be manifested in your life.
Ndio pale msalabani akasema, wewe uogope hata Mungu, sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, tuko hapa kwa dhambi zetu.
That's why on the cross He said, don't you fear even God. We are here due to our sins. We are here due to our sins.
Yesu uniokoe uendapo peponi.
Jesus saved me when you get to paradise.
Akaambiwa leo hii tutakuwa na wewe.
He was told, verily today I'll be together with you.
Maana hana neno na mtu, alaumu mtu kwa sababu yuko msalabani, anamtumaini yeye aokoaye, anakubali dhiki zangu mimi ni dhambi zangu hizi.
Because he has nothing against anyone. He doesn't blame anybody. Because he's on the cross. He hopes in him who saves. He concurs, my tribulation comes through my sins.
Lakini Yesu ulikuja kwa wenye dhambi,
But Jesus who came for the sinners,
akaokolewa mpaka leo yuko mbinguni,
he was saved even today is in heaven.
akaokolewa mpaka heaven.
He was saved even today.
Lakini una shida, una dhiki, huku unalaumu.
But you have a problem, murmuring.
Siku hizi watu si wale wa mwaka jana, siku hizi kama za kwanza.
I don't know, people have changed. I don't know, the time have changed.
Watu siku hizi hawapendani. Penda wewe watu, si watu wakupende.
People don't love. You go ahead and love.
Siku hizi watu hawana upendo.
Okay, people don't love these days.
Wewe unaona watu hawana upendo, wewe ndio una upendo.
Okay, you feel people don't love. You are the one without love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana upendo, penda wewe watu.
They don't love.
Wewe wapende watu, si watu wakupende.
You go ahead and love people. Not people to love you.
Na ukiona mtu anasema watu hawana upendo, wewe ende hapa ndani hana upendo.
And when you say people don't love you, you are the one without loving you.
Ndio anaona watu wote wako kama yeye.
That's why he feels all people are like you.
Utakosa kuhesabiwa haki na Mungu maana watu hawana upendo.
You'll fail to be justified by God not because people don't have love.
Utakosa kuhesabiwa haki maana wewe huna upendo.
You won't be justified because you don't have love with you.
Si mimi kukosa upendo na wewe.
Not me not loving you.
Ndio anasema katika Mithali hiyo 14:34, haki inainua taifa, lakini dhambi inakuwa aibu kwa watu wote.
That's why it says in Proverbs 14:34, righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Haijalishi una degree una ngapi.
It doesn't matter your degrees.
Vile yule mnyonge anavyopata mapigo nawe yatakujia.
The way the weak is calamitized, you too will get the same.
Maana utende haki, lakini kujizoeza kutenda haki, kupenda watu, kuwa na amani na watu wote, kusamehe wakukoseao, Mungu anasema si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Because you don't do righteousness. But when you learn to do righteousness, loving people, following peace with all, forgiving those who wrong you, God says it's not unjust to forget your work.
Atakuhesabia haki, maana unajifurahisha kwake.
He'll justify you because you are delighting yourself in him.
Tusomee hapo Mithali 14:34.
Read for us that place. Proverbs 14:32.
Tunakumbushana hivyo.
We remind ourselves.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Proverbs 14:34.
Righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote.
Righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Watu wowote wale, mradi unafanya dhambi, hutendi haki, utainuka, utakuzidi kukaa pale chini.
Any kind of people, whatever it is. So long as you're committing sin, you don't do righteousness, you'll never be exalted. You'll forever be down there.
Lakini Mungu anajidhihirisha kwa mtu anayejizoeza kutenda haki.
But God is seen to one learning to do righteousness.
Lakini wewe umejaa dharau, misemo yako haifanani na cheo chako.
But you're full of despise. Your utterances don't look like your rank.
Haleluya.
Hallelujah.
Una misemo hata mtoto mdogo anashangaa na huyu mzee kama huyu.
You have the utterances, even the young kid is suppressed with you.
Basi utakuwa mtu mnyonge hivyo hivyo tu kwenda hivyo, huna maneno.
So you'll continue being weak forever.
Haleluya. Maana hutendi haki.
Hallelujah. Because you don't do righteousness.
Ukijiheshimu na wewe utaheshimiwa.
When you honor yourself, you'll be honored back.
Na ukiwa mtu wa dharau, nawe utadharaulika.
But when you're one of despise, you'll be despised too.
Maana hutendi haki.
Because you don't do righteousness.
Haki huinua taifa.
Righteousness exalted a nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko, udhaifu uko, lakini watenda haki.
There's tribulation around. There's weakness with you. But you do righteousness.
Ukishika kazi ya Mungu unaifanya kwa moyo wote.
When you do the work of God heartedly, in your heart you don't murmur.
Moyoni hakuna manunguniko, watu wakulaumu, lakini wewe unaangalia katika ile unalaumika nalo, je, ni kweli niko nalo?
People to blame you, but you look around. In whatever I'm blamed for, am I exactly?
Maana Biblia inasema mjaposingiziwa kwa watenda mabaya,
Because the Bible says whenever you're slandered to, your conscience to be clean.
dhamiri yenu iwe safi. Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa ina neno ulifanya, kumbe ina neno ile roho yako hapo ndani.
It may be it's spoken you did, yet your soul is being spoken out.
Ni maneno unayawaza hapo.
It's something you're thinking.
Kweli hapo ndani huna kupenda watu.
Truly in you, you don't love people.
Kweli hapo ndani huna kuwazia watu mema.
Truly you don't think good of people in you.
Lakini wewe utasema hayo asemayo mimi hata sina hayo.
But you'll say whatever they say, that's not the case.
Lakini ungesema kweli mimi mawazo yangu si safi.
But would you have said my thoughts are not clean?
Wandugu mniombee.
Okay, brethren, pray for me.
Oh, utaokoka.
Okay, you shall be saved.
Ndio akasema Petro katika waraka wa Petro, mjaposingiziwa kuwa watenda mabaya, ninyi angalieni dhamiri zenu.
That's why he said in Epistle of Peter, whenever slandered to be evildoers, you look upon your conscience.
Hayo nayonenwa nayo kana kwamba niliyafanya na sijakanyaga huko.
Whatever I'm spoken about, as if I committed and I've never stepped in that place, my soul, don't I think of the same?
Je, rohoni mwangu sina mawazo hayo? Yaweza kuwa inasema ile roho yako ile.
It may be your soul being spoken out.
Basi hata ukajitetea namna gani, maadamu kiko pale moyoni,
So however you vindicate yourself, so long as it is in your soul,
na moyo ndio Mungu anautazama ule,
and God is looking at the heart,
utakuja yafanya kesho, utakuja yafanya.
He'll come and do it tomorrow. He'll come and do it tomorrow.
Maana silaha ni moyo.
Because this weapon is the heart.
Ndio Yesu akasema kiingiacho ndani ya mtu akimtii mtu najisi, lakini kile kitokacho kinatoka moyoni,
That's why Jesus said, whatever comes to one doesn't define him. But what comes out of the heart,
kitatia nguvu mwili uone kesho umefanya hayo mabaya.
it will strengthen the body, then you end in evil doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukawa hapa tunamenyana na kazi hapa.
We were here wrestling with the work.
Mavazi inararuka hii, gorofa hii, nguo zinaisha.
Okay, the clothes are torn during this. Okay, the clothes are worn out.
Tuko vijana akina Mwale, akina nani, tunatiana moyo.
We are still youthful, like we encourage ourselves.
Haya, humu humu.
Okay, right here.
Mzee David Munga huyu na wengine.
Our elder here, David Munga, we encourage ourselves.
Tunatiana moyo. Haya, keti baba. Tuambia mavazi Mungu atatupa.
I tell them, God will give us the clothes.
Kajitia moyo.
We encourage ourselves.
Missionary anakuja anasema, ndugu leteni mwiko kidogo. Ah, hapana mzee, wacheni.
Missionaries comes and say, give me a tell. Okay, man. No, give me space, man.
Makoroga concrete naye anasema miko miwili mitatu, haya endeleeni.
He goes ahead preparing cement. Okay, 2, 3, go ahead.
Mabomoa mahali yana anakuja, leteni kibuyu hapa.
We go, give me the mallet.
Hapana mzee, lete kibuyu.
Okay, no, man. Give me the mallet, man.
Oh, anagonga huo.
He breaks it down.
Vumbi linakuja huo.
The dust is full all over.
Alafu huyo anaenda ofisini.
Then he goes to the office.
Anafanya kama msichana mwenyewe ameshika kibuyu amebomoa, mimi ni nani?
Hey, we are working there. Missionary himself is holding the mallet and demolishing.
Kumbe tabu hizo si bure, tabu hizo.
Yet it wasn't in vain, all that.
Kutabika huko, kutabika huko, Bwana akaja kutufariji.
All that suffering, all that suffering, the Lord came and comforted us.
Haleluya.
Hallelujah.
Chelewa mema lakini utende haki.
Delay to goodness, but do righteousness.
Fanya kazi ya Mungu bila manunguniko.
You do the work of God without murmuring.
Haki huinua taifa.
Righteousness exalted a nation.
Kesho Huna makao, utakuja kuwa na makao.
Tomorrow, you have no dwelling place, you'll have them.
Maana Mungu si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Because God is not unjust to forget somebody's work.
Mradi unatenda haki kwa moyo wako wote, Mungu wetu si dhalimu.
So long as you do righteousness with your whole heart, our God is not unjust.
Hata ukachelewa mema, wewe endelea kufanya haki.
Even if you delay to good things, you go ahead doing righteousness.
Bwana hatakuacha.
The Lord will never forsake you.
Bwana hatakuacha.
The Lord will never forsake you.
Atakuinua mahali pale panyonge.
He'll uplift you where you are not able.
Atakuweka mahali pema
He'll set you in a high place for him to be glorified.
ili yeye atukuzwe. Siku moja nilienda kule kwa Isidori kule.
One day I went to his daughter's place.
Nyumba iko hivi, iko hivi.
The house is falling.
Mungu wa mwanzilishi.
Go to the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukienda kunaangalika vizuri.
Today when you go there, at least it's presentable.
Toka mavumbini.
From the dust, hallelujah.
Haleluya. Si bure.
It's not in vain.
Tangu ujana tuko humu na yeye humu.
From the youthful time we were right here working with him.
Leo anafanya kazi na watoto wake.
Today, he's working with his children.
Kazi safi safi za pesa nyingi.
Very neat and costly work.
Watoto wake anawafunza kazi. Umeona hizo kazi mahali na wanawe tu.
His sons, you see his daughter working with his boys.
Wanaongea kama mtu na ndugu yake.
They speak like siblings.
Wanao kazi wanafanya.
Okay, let's do this.
Ukitaka kabati anakuundia ile ya international.
In fact, he makes the international type of cupboards.
Na vibarua yeye ni fundi na watoto wake ni mafundi wote.
And the laborers are the boys, his boys.
Tora hata ndugu moja wataki kufanya kazi pamoja.
You see, some don't want to work together.
Angawa waunde kampuni ya pamoja.
Only they compose a union of companies.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is love.
Amen.
Amen.
Na kutoka miaka hiyo yote mpaka leo hatujachoka.
And from all those years to date,
Hatujaliwa kufanya kazi ya Mungu.
we are not tired of doing the work of God.
Wewe ulianza jana umechoka tayari.
You started yesterday, already you're tired.
Wasema mambo yamebadilika.
You say things have changed.
Na hizo yuko hapa tangu kijana mdogo mpaka leo amekuwa
And Israel is here from the time he was young even to date.
na family kubwa, bado yuko kazini. Hata hapa pote ni yeye hapa anafanya.
He's still working. All this place is the one doing this.
Na wewe ni jana tayari umechoka, mimi hapa.
And you only came yesterday, already you're tired.
Biblia inasema msichoke kutenda mema, mtavuna kwa wakati wake.
And the Bible says, don't faint in doing good. You'll reap in due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichoke kutenda mema, mtavuna kwa wakati wake.
Don't be weary in doing good. You'll reap in due time.
Msichoke kutenda mema, mtavuna kwa wakati wake.
Don't be weary. You'll reap in due time.
Usipozimia roho, usipozimia roho, kuna wakati utakuja utavuna.
If you don't faint, if you faint not, the time will come and reap.
Maana Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Because God is not just to forget your work.
Waendao katika ukamilifu watavuna.
Those who walk in a holy way, they'll reap.
Wewe una bidii yote upate kule kuvuna tayari.
You are diligent to harvest only.
Kule kuvuna ndio unakukutaka tayari kule.
You are only harvesting.
Ulitabika lini ndio ufikie kule kuvuna?
When did you suffer? For you to attain harvest, what did you sow?
Ulipanda nini? Si kwanza upande ndio ufikie kuvuna.
You need to sow and reap.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka uvune, umepanda nini?
You want to harvest, what did you sow?
Wale waliokuja kutaka kuvuna ndio wanatusumbua huko.
So those who came to harvest are the ones giving us trouble.
Sema oh, wakati umebadilika.
Okay, things have changed.
Zamani si ile ya zamani.
Okay, things are no longer the same.
Maana anataka yale mavuno tayari.
Because he's only wanting for the harvest.
Basi wataka uvune, umepanda nini?
Okay, you want the harvest. What did you sow?
Haleluya.
Hallelujah.
Umetabika nini kwa Mungu?
How have you suffered to God?
Umeenda kwa watu tayari kwa vile wamesimama mbele yako wakupe kile na kile na kile.
You've gone to people's place. Already, you want them to give you this and this.
Umepanda nini kwa hao watu?
What have you sowed to those people?
Ni mema gani umepanda kwa hao watu?
Which goodness have you sowed to those people?
Wameona Mungu wapi kutoka kwa wewe?
Where have they seen God in you?
Huna misemo ya kuwajenga, una misemo ya kuwadharau, na hao ndio matajiri wako.
You don't have the utterance to edify them. You have utterance to despise them. And these are your bosses.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Zaburi 37:37.
Read for us. Psalms 37:37.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Mark the perfect man and behold the upright, for the end of that man is peace.
Anasema umtazame sana, umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame sana mtu mnyofu huyu.
He says, mark very well the perfect man. You look at him very well, upright man.
Amekwaza ndugu, ananyenyekea, ndugu nisamehe.
He has offended a brother. He's humbling, okay, forgive me.
Analaumika mahali, anasema ndugu nisameheni, kweli hapo nilijikwaa.
He's blamed somewhere. He says, forgive me, I've stumbled here.
Oh, mtu mnyofu huyu mtazameni sana, maana mwisho wa mtu huyu ni amani.
Okay, this one, because the end of him is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekwaza, anajua neno nisameheni.
He has offended, he knows, apologize.
Hakutia amani, anajua neno nisameheni.
He never put peace, he apologizes.
Lakini anasema mtu kama mimi niseme nisameheni, nitaonekana mjinga.
But he says, one like me, to say, forgive me, no, I'll sound a fool.
Oh.
Okay?
Hata Paulo alisema mnisamehe, maana imeandikwa usimnene mkuu wa watu mabaya mbele za watu wake.
Paul himself said, you forgive me. Because it's written, you should not speak ill of people's master.
Wewe umemzidi Paulo.
You are more than Paul now.
Alinena yasiyofaa kwa mkuu wa watu, ukuta uliopatwa paka chokaa.
He spoke ill to people's master, a wall painted with chalk.
Akaona ametwangwa kofi kwa, akasema poleni, sikujua huyu ni mkuu wa watu.
He was slapped then. He said, okay, I'm sorry. I never knew this is your master. It's written,
Imeandikwa usimnene mabaya mkuu wa watu mbele za watu wake.
don't speak ill of people's master in their midst.
Amenyenyekea tayari, ametubu tayari, maana ndani ana hofu ya Mungu.
He has humbled himself and repented that way because he has the fear of God in him.
Haya ndugu dada, wewe usiwe na toba.
Okay, a brother without repentance.
Umekosea dada mwenzako, asema nyinyi mna pepo.
You've wronged your colleague sister, you say now, okay, you have a demon with you.
Kaneno kadogo mmekwazika.
Very minor thing you're offended.
Kaneno kadogo mmekwazika.
Very minor thing you're offended.
Wewe si mtu mkamilifu, mwisho wako si amani.
You are not a perfect person. Your end is not of peace.
Lakini anasema mtazame sana mtu mkamilifu, umwangalie sana mtu kama huyo
But he says, look upon him well, a perfect person, and behold an upright person.
ajuaye neno nisamehe,
Who know the word forgive me?
ajuaye neno mniwie radhi, ajuaye neno kwa sababu wengine bora,
Who know the word be, who know the word esteeming other people better?
ana kichache anajua angalau jirani shika.
He has little but sharing to the neighbors.
Mtu mkamilifu huyu umwangalie sana huyu, mwisho wake ni amani.
Such a perfect person, you look at him very well, his end is peace.
Mwisho wake ni amani. Mwisho wa mtu huyu ni amani.
The end of this person is peace.
Lakini mtu mkaidi huyu,
But one who is rebellious,
hata amekwaza jirani anasema potelea mbali.
he has offended the neighbor, says, upon him.
Kila lisemwalo mnakwazika tu.
Whatever he has said, he offended.
Wenyewe mna pepo, endeni mkatolewe pepo.
Okay, I have a demon, go your way. What is it?
Hajui kukwaza mtu.
He doesn't know how to offend one.
Iwe yote dada unayolalamika nayo ni yote uko sawa na.
So everything you're blamed of, you feel you're right.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho wa mtu huyu si amani.
The end of this person is not peace.
Si amani.
It's not peace.
Atakujalia kilio utaona hakuna mtu anatokezea.
He'll come and cry, nobody will come and help you.
Lakini mtu ajuaye, wa ndugu nisameheni, wadada nisameheni.
But one who can say, brethren, forgive me. Okay, sisters, forgive me.
Oh, mkamilifu huyu mwisho wake ni amani.
Okay, such a perfect person, his end is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo Mungu wetu hana upendeleo.
So, our God is no respect of persons.
Na kote huko ni kukosa hofu ya Mungu tu.
And all that is lack of fear of God.
Huwa moyo wa mtu kama huyo hauna hofu.
That way, such person's heart has no fear.
Nehemia anasema kweli mimi ni liwali, lakini sikula vyakula vya waliwali,
That's why Nehemiah says, truly I'm a governor, but I never ate the food of the governors.
wala sikushiriki waliyatenda maliwali walionitangulia.
Neither did I partake in the first governor's man of life.
Sikuenenda katika njia zao,
I never went by their ways
wala kula vyakula vya waliwali.
or eating the food of the governors.
Na kilichoniwezesha mimi nishiriki hayo ni kwa sababu mimi namcha Bwana, ninamuogopa Mungu.
And whatever enabled me not to partake in that, it's because I fear the Lord. I fear God.
Uwezo ninao kweli wa kutenda kama maliwali wengine, wa kutenda mabaya kama wengine, wa kunena uongo kama wengine, lakini sikufanya hivyo kwa sababu ninamcha Bwana.
I have the capacity with me to commit as other governors and doing evil like other people and lying like other people. But I never did that because I fear the Lord.
Sikutumia uwezo wangu wa kuwaliwali,
I never used my capacity of a governor.
basi hata nimekwaza ndugu nisimwambie nisamee.
Okay, I've offended a brother not to apologize.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtu ukiwa na roho ya hofu ya Mungu,
That's why when you have the spirit of fear of God,
ni kama vile Daudi alivyosema katika Biblia, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
like how David said in the Bible, in my heart I've kept your word, lest I commit your sin.
Nisije nikakutenda dhambi.
Lest I commit your sin.
Huwa mtu huyu hana la Mungu moyoni, hana hofu ya Mungu moyoni.
This one has no the word of God, has no fear of God in him.
Ndio maana hajui neno nisamehe, hajui neno ndugu mniwie radhi.
That's why he doesn't know how to apologize. He can't say, be sorry to me.
Ni ndugu ndani ya nyumba, hajui neno nisamehe dada.
This is a brother in the house. He can't apologize to the wife.
Ni mwanadamu.
He's human.
Mwanadamu wewe.
You're human.
Ndio maana kuliwekwa neno nisamehe.
That's why forgiveness was said.
Alikuwekwa bure, maana Mungu alijua kuna kukoseana.
It wasn't said in vain, because God knew there's wronging each other.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, Umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Mark the perfect man and behold the upright, for the end of that man is peace.
Mtu anafanana kama hana mbele wala nyuma, lakini hana neno na mtu, achukui cha mtu,
He sounds destitute, but he has nothing against anyone. He doesn't take somebody's property.
ni heri aombe.
It's better he begs.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua kujibu kila mmoja sawasawa na heshima yake.
He knows responding to everybody according to his title.
Anakubali manyonge.
He concurs with the weaknesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana kichache,
He has little with him.
anajua jirani yuko wapi.
He knows sharing to the neighbor.
Mtu mnyofu huyu mwisho wake ni amani.
Such an upright person, his end is peace.
Mwisho wake ni amani.
His end is peace.
Hata baki pale panyonge pale, Mungu atamchukua amuweke mahali pa juu.
He'll never stay in the feeble place. God will take him and uplift him higher.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona leo ndugu yule anashuhudia mema haya,
That's it. When you see today one testifying these good things,
anavuna ukamilifu wa nyuma huko.
is harvesting the perfect past.
Taabu za mikono yake, anakula taabu za mikono yake.
The labor of his hand is eating the labor of his hand.
Ndio ile Zaburi yangu huwa nasoma kila saa.
I normally read every time Psalms.
Anasema heri yule amchaye Bwana, aendaye katika njia zake,
He says, blessed that one who fears the Lord, who goes by his ways,
aendaye katika njia ya Bwana.
who goes by the ways of the Lord.
Taabu ya mikono yake hakika atakula, takuwa heri na kwake kuwema.
The labor of his hand, surely he'll eat. He'll be blessed and well with thee.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yake.
His works will be like unfruitful vine in the rooms of the house.
Haleluya. Bwana alinijalia kuamini hiyo.
The Lord enabled me to believe in that.
Yaani hakuna kitu, ni zero.
So there's nothing totally, totally zero.
Lakini uamini utapata kitu.
But you believe you'll get something.
Matope, mzizimo, vyura vinalia humo ndani ya nyumba.
Muddy house, coldness. The toads are noise in the house.
Lakini nikajaliwa kuamini siku moja nitakuwa na nyumba ya jiwe.
But I was enabled to believe one day I'll have a house constructed with blocks.
Koro, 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 koro.
Toads crying.
Miti ya vitanda imeoza, tumevika vitu.
Okay, the bed's legs are rotten.
Lakini Bwana akinijalia haya yote yataisha.
But the Lord enabled me. All this will come to an end.
Mungu wa missionary, unisamehe mimi ni mwenye dhambi.
God of missionary, forgive me, I am a sinner.
Najua haya yote yamenipata ni uovu katika uovu wangu.
I know this coming upon me. It is iniquity in my wickedness.
Nililaani baba yangu na mama yangu.
I cursed my father and my mother.
Sikutakia baba mema.
I never wished good my father.
Ndio maana niko kifoni.
That's why I'm in debt.
Lakini Yesu ulikuja kwa wenye dhambi.
But Jesus, you came for the sinners.
Wewe si ulikuja kwa wenye dhambi?
You came for the sinners.
Bwana, ukitaka nikae hivi na jina lako litukuzwe, timiza jina lako.
If you will me to stay this way, and your name to be glorified, okay.
Lakini najua wewe utukuzwe katika mabaya.
But I know you're not glorified in bad things.
Kororo, kororo, vyura
The toads noise in the house.
wanaimba mhuru, guru, guru, humo ndani ya nyumba.
They are there singing on the rhythm. Right in my house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilomita nyingi sana.
Okay, those are so many miles.
Tena Mungu akanitia nguvu
Again, God strengthened me
kuona Mungu siku moja wa missionary atanitoa kwa matope haya
to see God of missionary one day will take me out of this muddy house and give me my own.
na anipe kukanyaga kwa sasa. Hayo nayaona kama ndoto.
I saw like a dream and confessed, God of missionary, I believe you'll take me out of the muddy house and get me in a cemented house.
Nikakiri Mungu wa missionary, naamini utanitoa kwa matope haya na utaniweka kwa simiti. Nisamehe kile kizuizi cha mema.
Forgive me the hindrance to my good.
Najua haya yote yamenipata ni haki yangu.
I know all this coming, it's my right.
Maana sikutakia wazazi mema, takia baba yangu afilisike, asiwe na kitu.
Because I never wished my parents good. I wanted my father to be bankrupt and never have anything.
Baba nisamehe Mungu.
Father, forgive me, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unayaona kwa imani.
I saw by faith.
Na Yesu anasema mimi sikuja kuokoa wenye haki bali wenye dhambi.
And Jesus came and says, I never came to save the righteous, but the sinners.
Wewe umekubali mdhambi.
You've agreed you are a sinner.
Umekubali mdhambi.
You've agreed you are a sinner.
Na mimi sikuja kuokoa wenye haki, na wewe umekubali mdhambi.
And I never came for the righteous. And you have agreed you are a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Vyura vinalia hivyo, lakini nikiamka niko hapa.
The thoughts are noisy, but I'm right here.
Go. Uko wapi Rimba? Tuko najenga humu go.
Why you remember I'm here constructing around.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu wako haya, mieleka na wandugu.
Brethren are there. Okay, wrestling with brethren.
Kienda huku wako mieleka na wandugu.
When you go this side, you're wrestling around.
Mungu nisamehe jamani.
God forgive me, dear.
Haleluya.
Hallelujah.
Umefanya chema ni kama hujafanya chema.
You've done good. It's as if you've not done anything.
Haya tuko.
Okay.
Mungu anasema niende wapi mimi?
God, I say, where should I go then?
Duniani nilisema ni basi.
I said it's enough for the world.
Kwa Mungu nako niende zero.
To go to, I end in vain.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu anasema
So, our God says,
heri wanaoenenda katika ukamilifu, maana mwisho wao ni amani.
blessed are those who walk in perfection, because their end is peace.
Mwisho wao ni amani.
Their end is peace.
Tusomee hapo tumalize tukaone.
Read for us again the same.
Anasema muangalie sana mtu mkamilifu.
He says, look very well at a perfect person.
Si kwamba amekamilika, lakini yuko njiani kufanya ya kamili.
Not that he's perfect, but he's learning to do.
Anajifunza kusamehe, anajifunza kuachilia, anajifunza kutokuwa na neno na mtu.
He's learning to forgive. He's learning to pardon. And learning not to have anything against anyone.
Amekula kinyonge anaridhika.
You've eaten feeble, you're contented.
Akipewa cha mtu pelekea ndugu fulani hiki, anapeleka.
When he's given somebody's property, he makes it rich to the owner.
Hata hamuna chake, anajifunza uaminifu.
He doesn't have his own, he learns honesty.
Mtu mkamilifu huyu,
Such a perfect person
aliye mwaminifu kwa cha mwingine huyu,
who is faithful in somebody's property,
mtazame sana huyu, mwisho wake ni amani.
look at him very well, his end is peace.
Tusomee.
Read for us.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Mark the perfect man and behold the upright, for the end of that man is peace.
Tazame sana huyu.
Look at him very well.
Si mtu wa uchungu, asiyehesabu watu bora,
Not one with bitterness, not esteeming other people better.
mtu wa dharau.
One with despise.
Huyu mwisho wake si amani.
Okay, this one is end is not peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ndani mwake amekosa hofu ya Mungu.
Because in him, he has lacked the fear of God.
Ni ndugu kweli, ni dada kweli, lakini hana hofu ya Mungu.
He's a brother or sister truly, but he doesn't have the fear of God.
Hana hofu ya Mungu.
He doesn't have the fear of God with him.
Hana hofu ya Mungu.
He doesn't have the fear of God.
Ndio maana hana kujali kule, hana kujali kule aliko nako.
That's why he no longer cares. He no longer cares as at first.
Lakini aliye mkamilifu,
But one who is perfect,
haleluya, mwisho wake itakuwa amani.
hallelujah, his end will be peace.
Mwisho wake itakuwa amani.
His end will be peace.
Hata kama una manyonge gani, wewe jifunze kutenda kwenda kwa njia kamilifu.
However weak you are, you learn to walk in a perfect way.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu.
Follow peace with all people.
Aliyekutukana wewe usimregeshee matukano.
Whoever insulted you, don't pay back insults.
Akutendeaye baya wewe tafuta jema umtendee.
Whoever does evil unto you, you seek good and do unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Because it says, blessed are those pure hearts, because they shall see the Lord.
Kesho utamuona Bwana
Tomorrow you'll see the Lord.
na hakuna mtu atapinga,
And there's none who will oppose that.
maana ni Bwana mwenyewe ndiye ameamua hivi.
Because it is the Lord who has decided that way.
Mwisho wako utakuwa amani.
Your end will be peace.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu una manyonge.
So don't despair.
Jifunze kutenda haki.
Learn to do righteousness.
Kwa hiyo nenda katika njia kamilifu, maana haki huinua taifa, lakini dhambi, ukaidi ni aibu.
Going by a perfect way, because righteousness exalted a nation. But sin, obstinacy is shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwe hofu ya Mungu hiyo ya kupenda wengine,
Be enabled the fear of God, loving other people,
kuwa na roho ya toba.
having the spirit of repentance.
Wandugu wanakulaumu, ndugu vipi?
Brethren blame you, why?
Jaliwe toba, hofu ya kumrudia Mungu.
Be enabled the repentance and fear to return unto God.
Kweli wandugu, hapo nimekosa, wadada, hapo nimekosa.
Truly, brethren, here have gone wrong. Sister, have gone wrong here.
Ni ukamilifu huo.
That is perfection.
Mwisho wa mtu huyu ni amani,
The end of such a person is peace,
maana Yesu atakuwa katika njia zake, na kila ubaya Mungu atauondoa.
because Jesus will be in your way. And all evil, the Lord will take it away.
Hata pale hajafaulu atafaulu, maana hana neno na mtu, hana neno na mtu, na ufalme wa mbinguni ataingia.
Where he will not succeed, he will succeed, because he has nothing against anyone. He has nothing against anyone. And the heavenly kingdom will get him.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani na watu.
Peace with all people.
Kwa hiyo tukienda kumwomba Mungu wetu, barua ziko hapa nyingi nyingi.
When we go to pray to our God, the prayer requests are here.
Bwana watimizie haja za mioyo yao.
The Lord to fulfill for them their heart desires.
Wametuamini kwamba tukipiga magoti Bwana atafanya.
They believed whenever we kneel down and pray,
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill their heart desires.
Tena tuombeni Bwana Mungu wa mwanzilishi aombie kanisa lake, wakubwa kwa wadogo, hofu ya Mungu, bidii ya kutenda haki, waumbike hofu ya Mungu, aregeshe kwa kanisa lake, kwa wakubwa kwa wadogo, hofu ya Mungu.
And again we pray the Lord God of the founder to create in his church the young and the elderly the fear of God, the diligence to do righteousness. Be created in them the fear of God, and restore in his church the young and the elderly the fear of God, the fear of God to be created in everybody,
Hofu iumbike ndani ya kila mmoja, maana uovu hautaokoa.
because iniquities will never save.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu siku hizi wamekuwa mashabiki wa mabaya, shabiki wa mabaya, shabiki wa anasa.
People are champions of evil nowadays. Champions of evil. Champions of pleasures.
Nasa wanajivunia hiyo, vijana kwa wazee kwa wazee.
Pleasures, proud of that. The youth, the old. Okay?
Unafanya maovu,
You are committing evil.
huwashwi mahali, huna kidonda mahali, huna madhara, lakini wapanda maovu.
You are not irritated or agitated anywhere. But you are sowing evil.
Inasema chua apandacho mtu atavuna, hata iwe ni baada ya miaka ngapi.
The Bible says what one sows is what he'll reap. However it will take.
Usijivunie mabaya.
Don't be proud of evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajivunia lakini mabaya.
You are proud of evil.
Jivunie mema.
Be proud of good.
Uwe mdogo uwe mkubwa, jivunie mema, si mabaya.
Whether you're young or elderly, be proud of good.
Vijana mwajivunia mabaya, mnakuwa mashabiki wa mabaya.
Youth, you are proud of evil. You are champions of evil.
Wasichana mwajivunia ushabiki wa mabaya.
Girls, you are proud of evil.
Wandugu mnajivunia ushabiki wa mabaya.
Brethren, you are proud of evil.
Oho.
Okay.
Mtu mkamilifu mwisho wake ni amani.
A perfect person, his end is peace.
Kinyume cha hicho, mtu aendaye katika njia mbovu mwisho wake si amani.
Contrary to that, one who goes by the evil way, his end is not of peace.
Biblia inasema tena katika Mhubiri 8:11, kila tendo baya
Bible says again in Ecclesiastes 8:11, every evil act, its condemnation is not executed easily.
hukumu yake haiji haraka, haitekelezwi haraka.
It's never executed easily.
Hata anayefanya hilo baya hutiwa nguvu na shetani.
One doing evil is strengthened by the devil.
Kwani kuna nini?
What is the recap?
Maana uko salama, mifupa iko salama, mbavu haziumi, viungo viko salama.
Because you are safe, the limbs are okay, the ribs, everything is okay.
Ni kikombe hakijajaa, ni kikombe hakijajaa, bado mwangaza uko, lakini utaenda ugonge ukuta, sasa iwe ni reverse sasa.
That's a cup not full. This is a cup not full. There's still light again. But you'll go and hit the wall now and come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Eli akawaambia wanawe,
That's why Eli told his children,
haza habari nazisikia humu humu ndani ya kanisa, wanangu, ni vipi mnayoyafanya humu ndani ya hekalu la Bwana?
the reports I hear around here, my children, how is it? Whatever you commit in the temple of the Lord,
Kuenda na wanawake wanaohudumu humu,
walking with the ladies serving right here,
mbona maneno hayo nayasikia kwenu?
why do I hear this from you?
Maneno hayo si mazuri.
These are not good things.
Wakakataa kuacha.
They never forsook that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimkosea mwanadamu mwenzako utamlilia Mungu, Mungu ataangalia.
When you wrong your colleague human being, you can cry to God, he'll forgive you.
Lakini ukimkosea Mungu mtalilia nani?
But when you err to God, whom will you cry to?
Kinasema hawakusikia, maana Mungu alikuwa amekusudia kuwaua.
It says they never heard because God had determined to destroy them.
Kuonyesha, unapokataa kuonyeka, hata ukionywa unasema wapi?
Showing, whenever you reject to be warned, whenever you only say, what is it?
Mbona wameshindwa na yule hawakumuweza na yule hawakumuweza?
Why didn't they manage that one there?
Oh. Kwa nini yule hawasemi na yule hawasemi na yule?
Why don't they speak about that and that person there?
Oh, sasa hukumu isikujie maana fulani alikuwa.
Okay, the condemnation not to get to you because one did.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Basi hakuna baya utakaolifanya silo na hukumu.
So then, there's no evil will commit without condemnation.
Vile ukitenda mema amani iko, hivyo hivyo ukitenda ubaya hukumu iko.
The way you do good things, peace is there. The same way you commit evil, condemnation is there.
Heri ajaliwaye hofu, bado ni mchana, ageukaye akaja kwa Mungu.
It's better that one is enabled the fear. It's still daytime and changes to come to God.
Ndio tuombeni Mungu aokoe, aregeshe hofu ndani ya mioyo ya watu.
That's why let's pray to God to save and restore fear in people's heart.
Maana kesho mtakujaomba vilio viko humu,
Because tomorrow we'll come and pray, Christ will be full around here.
mshindwe mtu huyo alirogwa na nani na mchawi huyo.
And fail to know who bewitched this person.
Maana alionywa, atatamani aseme kweli, lakini Mungu naye amesema ni basi.
Because he was warned, he'll decide to say the truth. But God has said that is the end of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, hilo liko hilo.
Indeed, that is there too.
Ndio ni shetani ameondoa hofu ya Mungu.
The devil has denied people the fear.
Watu wanajivunia mabaya mabaya,
People are proud of evil around here
maana wako salama,
because they are very safe.
mifupa haiumi.
The limbs are very much okay.
Lakini kila apandacho mtu, Biblia inasema atavuna.
But everything one sows, the Bible says he'll reap.
Ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini, na ukipanda ya rohoni utavuna ya rohoni.
When you sow of the flesh, you will reap of the flesh. And when you sow of the spirit, you will reap of the spirit.
Hilo halipiti bila kutimia.
That will never pass without a result.
Neno la Mungu halipiti bila kutimia.
The word of God will never go without passing on.
Ukimtolea Mungu utapata baraka, na ukisema changu hakiendi, haya ni ukame utakuja tu.
When you offer to God, you'll get the blessings. And when you stop your own, that is it. That is dryness coming.
Maana Mungu anasema neno langu halitapita bila kutimia, naye hana upendeleo.
Because God says, my word will never pass in vain. And it's no respect of persons.
Ni Bwana ajalie hofu ndani ya kanisa.
It's the Lord to enable the church the fear.
Muombeni Mungu, tia hofu ya Mungu ndani ya wakubwa kwa wadogo, wakurudie wewe, wakuche wewe, ili wawe salama.
We pray to God, put your fear to the young and the elderly, to return unto you and worship you, that they may be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena Mungu atuokoe na kila lisilo la kufaa, vilio vilivyo duniani hivi, hali ngumu ya maisha.
Again, God to save us from all not worthy. The Christ all over the world, the state in life is difficult.
Bwana afanye njia, afanye njia, asamehe dunia, atuokoe na hali ngumu ya maisha iliyoko.
The Lord to make a way, to make a way and forgive the world and save us from the difficult state of life.
Anaweza Mungu kutuokoa.
God is able to save us.
Siku moja kwake ni siku elfu, na siku elfu kwake ni kama siku moja.
One day to him is 1,000, and 1,000 days to him is like one day.
Haleluya!
Hallelujah.
Kufumba na kufumbua, waweza kuona maisha yamebadilika tu.
Within a twinkle of an eye, you can see the life changing around.
Yeye ana uwezo huo. Yeye.
Hear that power with him.
Tumuombeni Bwana atuokoe na yasiyofaa.
We pray to the Lord to save us from all not worthy.
Tena Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atuokoe, afanye njia, atuokoe na hali ngumu ya maisha iliyoko duniani,
Again, God of the founder of Abraham, Isaac, and Jacob, to save us and make a way and save us from the difficult state of life in the world.
maana yeye ametuweka hapa ili tuwe na amani.
Because he put us here that we may have peace.
Atusamehe, atie hofu ndani ya wanadamu, wakubwa kwa wadogo wamrudie Mungu, na Bwana atafanya, atatuokoa tu.
To forgive us and put fear in human beings, the young and the elderly, to return unto God. And the Lord will make it happen. He'll save us surely.
Na waomba tupige magoti na tumuombeni Mungu wetu.
I ask you to kneel down and we pray to our God.
Amen. Mungu wangu, wewe ni Bwana Mungu. Njia za kutoa mwanadamu njia ya asante mfalme wa uliyetuweka hapa Bwana, ili ujitukuze katika maisha na za mwanadamu, sababu ya njia mbovu, hofu imemuondokea mwanadamu, atendayo machoni mwako Bwana kupendeza. Mwanadamu kuogopa wewe, mtu anachokuogopa ni maisha na atendi haki Bwana. Atuokoe Baba na maisha duniani, hali ngumu za maisha ambazo duniani, mateso mengi, njaa, bila Baba tuokoe Baba, maana umetuweka chini ya jua Baba, tusamehe ukatuokoe kwa Mungu, tuokoe Baba, hali ngumu ya Baba, tuokoe Baba, tuokoe Bwana Yesu, tuokoe Baba, tuokoe Bwana Yesu. Tia hofu ya Mungu ndani ya wakubwa wa vijana na wazee, maana wewe ni Mungu usiye na upendeleo. Vijana wetu, wasichana wetu, wasijivunie maovu, wajivunie mema, wajalie hofu ya Mungu, wawe mathabiti, wasijivunie ubaya Bwana, bali wajivunie mema. Asante Mungu wangu, wasijivunie mabaya Bwana, na mabaya hukumu yako Bwana, maana wewe una ushupavu wa kutenda maovu, sio mabaya Bwana, hukumu yako. Asante Mungu wa okoe Bwana, Ponye na shida hali gumu ya maisha nayo kutupa hofu ndani ya mioyo yetu, kutuweka chini ya kiwango cha Asante Mungu wetu kwa hofu, tia hofu katika mioyo yetu. Shukuru Bwana Yesu kwa ulinzi. Asante Mungu. Asante. Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tukiomba hivi, tuna hakika Mungu wetu amesikia
When we pray that way, we are certain our God has heard.
na anatusikia,
He has heard.
anasikia,
He hears.
anatuokoa.
And He will save us.
Maana yeye alisema, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because He said, you pray, you shall receive, knock, you shall be open for.
Ikiwa ninyi mwajua kuwapa watoto wenu chema, je, Baba wenu aliye mbinguni
If you're not giving your children nice things, what about your Father in heaven?
atakosaje kuwapa mema?
How will he fail to give you good things?
Lakini je, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani?
But when the Son of Man comes, will he find faith on earth?
Haleluya!
Hallelujah.
Akute tunatumaini kwake yeye, tunajifurahisha kwake yeye.
Him to have us having hope in him. We are delighting ourselves in him.
Tujapata, lakini tunaamini Bwana atafanya.
We haven't received, but we believe the Lord will make a way.
Leo tumemaliza ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa
One brother to close the service with a word of prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa neno lako Baba kutoka kwa mtumishi wako. Umeona Baba, tumekaa Baba, lakini hatuna ile hofu itokayo kwako Baba. Jalia kanisa lako, watu wako wakaweze Bwana kuwa na hiyo hofu ya Mungu Bwana. Naamini Bwana Yesu, kila neno lililowekwa mbele za mtumishi wako, hata hizo barua Baba, watu wako wameona Baba, hakuna pa kukimbilia isipokuwa mbele zako. Mungu wa mwanzilishi Baba, jalia nyumba ya mwanzilishi kaifinike na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako kaifinike Baba na utukufu wako, na wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya maombi, wengine wameandika barua na wengine wamekuja nafsi na kutoa mahitaji na matatizo yao. Baba, ninaamini kila tatizo, kila hitaji lililowekwa mbele za mtumishi wako Baba, unaenda kulitekeleza. Baba, tazama, umeanza pamoja nasi na hivi sasa tunaenda kufumukana tukirudi majumbani kwetu. Baba, jalia roho zetu ziwe pamoja kuendelea kutafakari hilo neno ambalo umetupa kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako. Baba, asante kwa sababu umetenda. Baba, asante kwa sababu naenda kulaza kanisa lako kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.